Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan kathiran wa nashkuru llaha shukran kathira wa yahdikum ila siratal mustaqim thumma salatan wa salaman daimain wa mtalazimaini ala almabuthun rahmatan lil alamin wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu na wale ambao wananisikiliza kupitia katika kipindi chetu hiki, tumekutana leo tena kwa ajili ya kuweza kuzungumza dondoo chache tena muhimu, maana wengi wamekuwa wakiniuliza, ndugu yangu wewe toka umeingia katika Uislamu shughuli zako ni nini? Alhamdulillah, mimi sana sana nilikuwa nimediri katika masuala ya uchungaji, na nilivyoingia katika Uislamu nikaingia katika harakati za kuutangaza Uislamu, lakini pia ndani ya harakati hizi za kuutangaza Uislamu nimeweza kutawakal katika masala ya dua, yani maombezi, pamoja na masuala ya tiba tunazoziita za kisuna, tiba hizi ambazo zimewasaidia wengi sana katika ardhi hii. Alhamdulillah, kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunaweza tukasema ni wakongwe katika masala haya kwa kuwasoma mashekhe na vitabu mbalimbali na kufanya utafiti wa aina mbalimbali. Na haya kayasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani falyastajibu li waliyu'minu bihi la'allahum yarshudun. Mwenyezi Mungu anatutaka, amemwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watakapokuuliza waja wangu waambie mimi niko karibu kuliko mishipa yao ya shingo hii. Maana yake anakubali, anaitikia, anasikia na anaona Allah Subhanahu wa Ta'ala kile unachokiomba. Na akasema Mwenyezi Mungu, basi waambie Waislamu kwamba naitikia dua zao kwa wale watakaokuwa wamefuata taratibu. Kwa hiyo tunashughulika na dua kwa sababu Mungu katuambia tumuombe, na Mtume anasema addu'a mukhlil ibadi, kwamba dua ni moja katika kichwa cha ibada ambacho kinafanyika na Waislamu. Na pia ndani ya masala haya kuna utaalamu wa kutengeneza masala ya madawa na nini. Tunatengeneza dawa za maradhi mbalimbali, masuala ya kensa, masuala ya uzazi, masuala ya miguu, masuala ya viuno, matumbo na maradhi ambayo kwa ujumla yanamsumbua binadamu, yaliyoko ndani ya mwili wake na yale yaliyoko nje ambayo yanasababishwa na viumbe vingine kama vile majini au watu washirikina wanakufanyia ubaya. Lakini sisi tunatawakal kwa Allah, wa iza azamtu fatawakkal ala Allah. Na kufanya dawa si kosa, ndugu zangu Waislamu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofika katika mji wa Madina alikuta kuna watu wengi wanafanya shughuli za dawa. Ili kujua kwamba hili swala ni sahihi au unafanya ushirikina au unafanyeje, aliwakusanya waganga wote katika msikiti wa Madina, akaambia kaeni hapa. Walipokaa akaambia, haya, naomba unieleze wewe unatibiaje, wewe unatibiaje, wewe unatibiaje, wewe unatibiaje. Kila mganga alijieleza, yule tabibu alijieleza mbele ya Mtume, akaambia wewe uko sahihi, ili acha hapa, ili hapa, liache hapa, hii ni shirki na hili ni baya na hili ni baya na hili ni baya. Tofauti leo watu wanavyochukulia kwamba ukisikia dawa inatangazwa ama msikitini au inauzwa msikitini, unajumlisha tu kwamba hii dawa ni ya kisuna. Hapana, kuna dawa zingine ni za kishirikina kabisa na zinauzwa katika viwanja vya msikiti. Anakuambia mtu, hii dawa unaweza ukakamata mwizi, hii dawa unaweza ukakamata hivi hivi, vyote hivi ni dawa hizi za uongo. Unapohusisha kwamba dawa ni ya kisuna, manake Mtume mwenyewe kaitumia, kama vile habati sauda, mafuta ya zeituni, kataja na baadhi ya vitu na baadhi ya vyakula kavitaja Mtume kwamba hivi vinaweza vikatibia maradhi. Si kila dawa yote ile ni ya kisuna tu, wala sisi Waislamu hatukatai au kupinga dawa. Tunakubaliana kwamba kila mji, kila watu wana dawa zao, lakini tunapohusisha dawa za kisuna ni zile alizozitumia Mtume Muhammad mwenyewe ambazo hazina masharti ndani yake ya kishirikina. Ndio maana Mtume anasema al-ilmu ilmani, kwamba elimu ziko mbili tu. Elimu ya kwanza ni elimu ya kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala, imebeba masuala ya sheria, masuala ya fiqhi, masuala ya maisha ya binadamu. Hizo zote ndio inaitwa elimu ya kwanza, ni hiyo ya kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Elimu ya pili ni elimu ya tiba. Ndio Imamu Shafi anasema katika Kitabu chake kwamba mji wowote ukikosekana vitu viwili, huo mji unafaa kuhamwa. Mji wa kwanza ukikosekana shekh, yani alim wa kuwasaidia watu katika masuala baina yao na Mungu, wa kuwasomesha elimu ya dini akakosekana, huo mji hama. Na mji ambao unakosekana daktari, hayupo daktari katika huo mji, mji huo si wa kuishi. Ndio maana tukasema kwamba alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa uelewa wetu na utaalamu wetu tumestafidi katika maradhi mengi mbalimbali. Mimi najulikana hapa Tanzania na nje ya Tanzania, South Africa huko nimefanya kazi Omani na nimetaaraji vile vile kwa mashekhe wa Kiomani, lakini mufti wangu wa kwanza kunisomesha mimi alikuwa ni Sheikh Jamarudini ambaye yuko katika mkoa wa Songea, na yeye amesoma kwa Sheikh Jamarudin wa Mikindani Mtwara. Huyu Sheikh Jamarudin wa Mikindani mimi nimebahatika kumkuta akiwa hai na akanisikiliza na akanambia, jitahidi kijana kusoma. Ni shekhe maarufu katika mkoa wa Mtwara na anajulikana vizuri. Na pia nikataharaji kwa Shekhe Harith bin Khlefi ambaye alikuwa ni mufti wa Zanzibar, alichaguliwa na Shekhe Salmin, rais mstaafu Salmin Amur, akamtoa Iringa akampeleka Zanzibar kwenda kuwa mufti. Huyu shekhe amenifundisha mengi, akhlaki na tabia nyingi nimetaharaki kwake, na haya mambo yote ya shughuli za tiba nilikuwa sifanyi jambo mpaka nimuulize shekhe, hili ni sahihi katika Uislamu, limesimamaje hili? Shekhe ananiambia hilo acha, fanya hili, linaweza likakusaidia. Alhamdulillah, leo watu wanahangaika, wana maradhi mbalimbali, wana shida mbalimbali, na kila wanaojaribu kwenda lakini hawafanikiwi. Kwanza kabla ya yote nakwambia Mwenyezi Mungu anasema fa iza azamtu fatawakkal ala Allah wa man yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuhu. Jambo lolote ukitaka kulifanya, kwanza umtegemee Allah subhanahu wa ta'ala, na ukimtegemea Mwenyezi Mungu basi yeye atakuwa ni rafiki yako. Kwa hiyo nasema alhamdulillah, tutaonana tena katika kipindi kingine kwa ajili ya kufafanua masala mengine ambayo yanaendelea katika ulimwengu huu wa tiba na faida zake. Nipo na inshallah niombeni dua, tutakuwa pamoja katika ushauri na mambo mengine. Bado tunaendelea, tuko na MasjidMtoroTv online pamoja na ndugu yangu Alhaji Saimu Gwao. Inshallah mengi tutaongea huko. Salamu alaikum.